يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا نبي الله يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله مظلوم غريب Karbala، يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. قال الباري عز وجل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم. لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، عطروا مجلسكم بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. Bila shaka ni Ashura, ni Karbala ndiyo ambayo inasikika katika masiku haya, ni azaa ya Aba Abdillahi al-Hussein. Madha yumathilu Ashura wa madha yumathilu Karbala? Hili ndo swali muhimu ambalo tutajaribu kuliashiria. Ashura na Karbala inaonyesha nini au inatufikishia ujumbe gani? Lakini zaidi, madha yumathilu al-Imam al-Husaini alayhi salam, Imam Husaini huyo ambaye tunamkumbuka katika masiku haya, ana nafasi gani katika nafsi zetu Ana nafasi gani katika maisha yetu? Huyu shahidi ambaye tunamkumbuka takriban kwa muda wa mwezi mzima na nusu, kwa sababu kila tunapotaja Karbala au Ashura ina maana tumemtaja al-Imam al-Husaini alayhi salam. Sasa madha yumathil al-Imam al-Husaini alayhi salam wa madha yumathil Karbala wa Ashura? Nimechagua kwanza anwani hii na nukta hii ili kujaribu kuashiria suala muhimu sana ambalo Waislamu kama Waislamu, umma kama umma, yawezekana tukawa tumeghafilika, pamoja na kwamba tunakumbuka majalis, tunakumbuka shahada na tunaomboleza shahada ya al-Imam al-Hussein fi Karbala. Hivi tunavyoomboleza, tunavyotaja na kukumbuka, iwe kwa kutaja sifa au kwa kuhuzunika na mengineyo yanayoingia katika uwanja huu, je, yanalingana na shakhsia ya huyu tunayemtaja? Haya tuyafanyayo yanalingana na shakhsia hii tunayoitaja na kuikumbuka katika masiku haya? Kama yanalingana, tunasema alhamdulillah. Kama hayalingani, nini la kufanya ili kutekeleza ile haki ya huyu anayekumbukwa? Nini tufanye kinachowiana na kinachonasibiana na hii shakhsia tunaifanya nini, tunayoikumbuka? Unapouliza swala hilo, ina maana inabidi urudi nyuma kidogo, kwanza uitambue vema shakhsia unayoikumbuka, uitambue shakhsia yenyewe, makamu yake, daraja yake, lakini ile adhama ya shahada yake. Halafu ukija mimi ninayekumbuka ujipime, je, nalingana na ile shakhsia katika haya ninayoyafanya? Ikiwa unayoyafanya yako chini ya mustawa, ni levo ya chini ukilinganisha na ile shakhsia, bimaana hapa yanazalika majukumu, yanazalika majukumu, majukumu ya mtu binafsi, majukumu ya umma kama umma. Labda kabla ya kufikia ya umma, majukumu ya mtu binafsi, majukumu ya jamii hata kama ni ndogo, halafu majukumu ya nini? Ya umma. Kwa hiyo panahitaji tathmini ya hiki tunachokifanya. Huu ni utangulizi. Sasa ili kuingia katika lubil maudhu, mimi nimechagua hii aya tukufu, ni aya ya Quran ya surati Shura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Aya hii ina ujumbe gani? Aya inasema, yani Mwenyezi Mungu anamkhatibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwambia, waambie Waislamu, la as'alukum alayhi ajra, sitaki malipo kwa kazi ya tablighi ya dini, illa mawadda fil qurba, isipokuwa mapenzi kwa kizazi changu. Unapoangalia maneno yalotumika katika aya, Mwenyezi Mungu amesema illa almawadda, hakusema illa almahabba. Kwa nini? Ni kwa sababu maneno haya mawili yanatofautiana katika ukamilifu wake. Moja ni kubwa zaidi, aamu kama wanavyosema watu wa mantiq, kuliko lingine. Ina maana mahaba yawezekana yakawa ni ya ulimi, yawezekana pia yakaenda zaidi ikawa ni ya ulimi na nini na moyo, hapo yameisha. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akatumia mawadda badala ya mahaba? Ni kwa kuonyesha kwamba neno mawadda ni kubwa zaidi kuliko mahaba. Sasa kama ni kubwa, ni nini uhalisia wake? Ina maana kama ni kubwa zaidi, ina maana ndani yake kuwepo na mahaba wa ziada, au sio ndugu zangu? Kuwe na mahaba na nini na ziada. Hiyo ziada ni ipi? Katika mahaba, ukirejea katika lugha au wafasiri pia wa Qur'ani, wanasema ni almahabba shadida, mapenzi yaliyopitukia, ambayo ndani yake kuna mahaba, ndani yake kuna mutabaa, ndani yake kuna tamasuk, kwamba yule ambaye una mawadda naye, ina maana pamoja na kumpenda kwa ulimi, kwamba kusema nampenda, au kwa moyo, kwa sababu ulimi unatamka vya moyo, sawa, lakini kuna ile kufuata, kuna ile hali ya kushikamana na huyu unayefanya nini, unaye mpenda. Hii ndiyo maana ya nini? Sasa Mwenyezi Mungu anasema kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Maana yake nini? Kwamba Mwenyezi ujra wa mtume kwa kazi ya risala, na hii ni faradhi Mwenyezi Mungu alofaradhisha, ni mapenzi ya ulimi, mapenzi ya moyo, lakini bilidafa ila tamassuk wal mutabaa, kushikamana na yule anayetakiwa ushikamane naye na kumfuata yule ambaye inatakiwa fanya nini, afuatwe. Sasa hapa waliozungumzwa ni Ahlul Bait, watu wa karibu ya nani? Ya Mtume. Ahlul Bait. Ahlul Bait gani hao? Ni wale ambao wametajwa katika Surati Al-Ahzab aya ya 33, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira. Yani Mwenyezi Mungu anasema hawa nilowatakasa, kuwapenda, kushikamana nao, kuwafuata, ndiyo ajri ya risala ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Suali, hii ni aya ya Qur'ani. Leo tukirudi katika vitabu vya hadithi na tukarudi katika vitabu vya tafsiri, tafsiri za Waislamu, iwe masunni iwe mashia, tukauliza nani waliokusudiwa katika aya ya mawadda? Nani waliokusudiwa katika aya ya mawadda? Jawabu linakuja ni nini? Inakuja ni wale walozungumzwa katika aya 33 ya Suratul Ahzab, wala ghair. Ni wale walotakaswa na wakazungumzwa katika aya ya utahirisho. Sasa tunakuja kwenye neno mawadda ili tuliangalie zaidi. Kama tulivyosema, almawadda ina maana ni mapenzi ya hali ya juu yanayofuatana na kufuata yule unayempenda, lakini kushikamana naye. Hii khitab ni khitabu ya Waislamu kama Waislamu, la yakhussu shia ka shia wala sunni ka sunni. Ni khitabu ya Qur'ani kwa wale wanaoshuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila anayeamini, hii ni khitabu yake. Sasa unatekeleza hutekelezi, hilo ni jambo lingine, lakini ya khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa Muislamu. Sasa hapa ikiwa khitabu ni ya Muslim, nakuja kwenye swali langu kwamba tuko katika Muharram na tuko katika Ashura, au sio? Kinachotufanya tuwe katika majlisi hii katika mwezi kama huu ni kipi? Jawabu ni hii aya, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ni kwa sababu ya mapenzi yetu kwa nani? Kwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakuna kingine. Ni kwa sababu ya kuitika wito wa aya hii tukufu. Jamani, unayempendwa au unayempenda akipatwa na tatizo unafanya nini? Unafanya nini? Akipatwa na huzuni na msiba unafanya nini? Yaani kuhuzunika kwetu, kuomboleza kwetu kunawiana na aya ya mawadda au la? Naam, bila shaka. Ina maana wewe Muislamu uloitika wito wa Mwenyezi Mungu wa fardhi ya kuwapenda Ahlul Baiti, kuwafuata, kushikamana nao, ilipofika Muharram, sawa, Ahlul Baiti wakaingia katika janga au dimbwi la huzuni na maombolezo, ukasema na mimi lazima nifanye nini? Niwe nao. Sawa, lazima nifanye nini? Niwe nao. Sasa ikiwa aya ni hiyo na mafuhumu ni hayo, hapa tunaweza tukasema la, Muharram ni ya Mashia na Muharram ni ya Masuni. Tunaweza tukasema, anayethubutu kusema tumtafsiri vipi?
Ina maana kwa mujibu wa aya, Muharram haina Sunni, haina Shia. Imam Husaini hana Sunni, hana Shia. Sasa litakuja swali, kwa nini nyie Mashia muomboleze msiba wa Husain katika Muharram na wengine wasiomboleze? Kuna jibu, lakini mimi ninasema sisi tu Mashia wanaomboleza kwa sababu ya kuitika kwao wito wa nini? Wa aya tukufu. Ama mwingine sitoi, simjibii, atajibu mwenyewe. Ama Qur'ani kama Qur'ani, khitabu lil muslim ka muslim, au sio? Ni khitabu ya Waislamu. Kwa hivyo sisi tunatekeleza wito wetu. Lakini hapa hapa niulize, aya inasema ni faradhi na wajib mawaddat ahlil bait. Ni akina nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika tafsiri na katika hadithi mbalimbali, wanapozungumzwa qurba rasulillah ni akina nani? Wa kwanza wao ni Ali ibn Abi Talib, Fatimatu Zahra, Al-Hasan wal Husain alayhimus salam. Ukija kwa Waislamu wa madhhabu zote ukauliza, kweli hawa ndio ahlul baiti wa Mtume? Sawa, tunasema kuna ile idadi ambayo ni muttafaq, ambapo Waislamu wote hawafanyi nini? Hawatofautiani. Lakini kuna wale ambao kuna tofautiana kwamba wanaingia au hawaingii. Ahlul Bait ambao hakuna tofauti kati ya Waislamu ni Ali, ni Fatima, ni Hasani na nani? Na Hussein, ambao ndio walozungumzwa katika hadithul Kisa, au sio? Ambao ndio walozungumzwa katika aya ya 61 ya surati Al Imran, ayatul Mubahala. Riwaya zinasemaje katika Mubahala? Mtume alitoka amembeba Hasan, amembeba Hussein, amemshika mkono nani? Hasan. Nyuma yake kukiwa na nani? Bibi Fatima na nani? Na Ali. Kwa hiyo hawa ndio Ahlul Bait ambao hakuna ikhtilafi kati ya Waislamu wote. Sasa mmoja kati ya Ahlul Bait kauawa kikatili katika viwanja vya Karbala, au sio? Suali linakuja, hawa ni Ahlul Bait wa Mtume. Je, kwa kuuawa Husaini bin Ali katika viwanja vya Karbala na kwa mauaji yale ya kikatili, Mtume yuko katika huzuni au la? Mtume yuko katika huzuni au la? Yuko katika huzuni bila shaka. Nauliza, huzuni aliyonayo Mtume kwa kuuliwa mjukuu wake Husaini katika Karbala ni huzuni ya kiwango gani? Huzuni ya Mtume ni huzuni ya kiwango gani? Ili ujue kiwango chake, chukua aya hii ambayo nimeisoma. Zipo zingine inshallah nitazungumzia kesho. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ajri ya risala, malipo ya risala ya Mtume ni mawaddata fil qurba, walaysa almahabba kama qulna, bal almawadda akthar ma'nan min almahabba.
Sawa. Labda unaweza pia hapo kauliza, Mwenyezi Mungu aliposema qul la as'alukum alayhi ajran, Mtume aliichukulia vipi aya hii na aliwapa nafasi ipi nani? Ahlul Baiti. Halafu tuje katika nafasi kwamba mmoja kati ya Ahlul Bait ambaye ni al-Imam al-Husaini alayhi salam anauawa mauaji ya kikatili katika uwanja wa nini? Wa Karbala. Mtume yuko na hali gani? Bila shaka yuko katika huzuni. Lakini tunaenda mbele zaidi. Mama wa Husaini yuko katika hali gani? Baba wa Husaini yuko katika hali gani? Kaka wa Husaini yuko katika hali gani? Lakini kuuawa kwa Imamu Husaini, sawa na yule alosimamia mauaji ya Imamu Husaini, alikifanya nini kuielekea aya ya mawadda? Nini alichokifanya? Ameutendea nini Uislamu kwa kumuua Husaini ambaye ni katika Ahlul Bait? Ameitendea nini? Amemtendea nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Amemtendea nini Amiril Mu'minin Ali? Amemtendea nini Bibi Fatima Zahara? Hapa ndo inabidi tujue sasa ile adhmatul musiba, ukubwa wa msiba huu kwa hawa Ahlul Baiti, kwanza kwa Mtume na Ahlul Baiti wake. Halafu tuulizane, ikiwa msiba huu ni mkubwa mbele ya Mtume na Ali na Fatima na Hassan, si ndio uwajibishwa kuwapenda wewe? Sasa wewe unabidi utaamali vipi na msiba huu wa moja kati ya watu Ahlul Albayt? Inabidi utaamali naye vipi? Lakini twende juu zaidi. Bila shaka musiba, mauaji ya Hussein bin Ali ni majonzi na maombolezo ndani ya familia ya nani? Ya Mtume, haina shaka. Ni msiba na majonzi kwa Mtume bidarajati alula, msiba na majonzi kwa Ali, Fatima na Hasan, ni msiba na majonzi kwa umma wa Kiislamu. Tumekosea tukisema hivyo? La. Lakini si hivyo tu, bali ni msiba na majonzi. Ikiwa ni msiba na majonzi kwa Mtume, ni msiba na majonzi kwa nani? Kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah hapa nitakuja kupakamilisha kesho. Tupaache hivi, kesho ndo tutapakamilisha kwa kujua au kwa kuzungumzia shakhsia, uhalisia wa shakhsia ya Imam Hussein ni upi kwa mujibu wa wahyi, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo kwa daraja ya kwanza kabisa, musiba wa Karbala ni msiba wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa daraja ya pili ni msiba wa Mtume. Kwa daraja ya tatu ni msiba wa Ahlul Baiti. Kwa daraja ya nne ni msiba wa umma kama umma. Wale wanaotia ishkali kwamba kwa nini nyie mnajipiga, mnavaa meusi na mnakumbuka huyo Husaini, huyo Husaini ni nani? Hivi kweli ukitaka kumjibu utamjibu vipi? Kwa haya niliyosema utamjibu vipi? Ina maana kwanza ajiulize katika ile shakhsia yake yeye mwenyewe na Mtume. Au unamfahamu vipi Mtume? Unawafahamu vipi Ahlul Baiti? Ikiwa tutaweza kujibu swali hili, Sawa, kwamba ni ipi nafasi na uzito wa musiba wa Imamu Husaini alayhi salam. Nafikiri hapo tutakuwa mahala tunapo, labda tuangalie, nitoe mifano michache. Tunaporudi katika historia, vitabu vyote iwe vya hadithi, vya tafsiri, vya tarikh, wanaelezea tukio la Karbala. Muarikhun wameelezea, wameandika, sio nini wamekiandika? Wanasema siku ya Ashura mwaka 61 Hijiria, baada ya kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume Husaini bin Ali, wanasema ni nini kilichofanyika? Wanasema mbingu ililia, ardhi ikalia, kila kilichokuwa katika dunia hii kililia na kuomboleza kwa maktali ya al-Imam al-Hussein. Sasa naweza kusema mbingu inalia, inalia vipi? Ardhi. Moja ya habari wanasema katika ardhi ya Baitul Maqdis, baada ya tukio la kuuawa Hussein alayhi salam, kwanza mbingu yote ilibadilika na kuwa nyekundu, ikiashiria kilio cha nini? Kwa tukio lililotokea. Habari zinasema halikuinuliwa jiwe ardhini isipokuwa likitoa damu mbichi. Ardhi kwa kukasirika kwa kifo cha nani? Cha Al-Hussein alayhi, na matukio mengine. Sasa swali hapa kidogo naweza ukasema, na hii imeandikwa, sio anaandika watu wa kawaida, ni maulama ndo wameandika, ikiwa ni upande wa hadithi, tafsiri na aqaid, wa vitabu vyao vyote vimeandika. Suala linakuja, kwa nini ardhi ilie? Kuna uwiano gani kati ya ardhi na nani? Na Imam Husaini na vingine? Na ndo maana tunapokuja sasa muda uliofuatia baada ya maktali ya Imamu Husaini alayhi salam, tunaambiwa Imamu Sajjad Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin miaka 40 anamlilia baba yake Husain kwa mauaji ya wapi? Ya Karbala. Miaka 40. Nasema kama vile ambavyo Yaqub, Nabiyullah Yaqub akimlilia mwanawe Yusuf baada ya kupotezana naye mpaka akafikia kufanya nini? Kupofuka kwa sababu ya kumlilia waliyullah Nabiyullah Yusuf. Imamu Zain al-Abidin miaka 40 anamlilia Imam Hussein. Kila kikiletwa chakula au maji, basi huanza kububujikwa na nini? Na machozi, akikumbuka mauaji alofanyiwa baba yake, akanyimwa chakula, akanyimwa maji na kuuawa hali ya kuwa na nini? Na kiu. Lakini acha hayo, hii ni kilio cha Imamu Sajjadi, si kwa sababu tu Imamu Hussein alinyimwa hivi. Kilio cha Imamu Sajjadi ni kwa sababu ya adhmatul musiba, ukubwa wa musiba uliofanya nini? Ulioupata umma wa Kiislamu. Sasa hizi ni ishara ndogo ya kuonyesha ukubwa wa msiba huu. Sasa tunarudi nyuma, kama nilivyosema, mazungumzo nitayakamilisha kesho katika upande muhimu wa mazungumzo, lakini ninachotaka kusema ni kwamba tuko katika Muharram na katika azaa. Kwa haya machache niliyoyazungumza na ambao mashekhe zetu wanayazungumza, ni ipi nafasi ya Imamu Husaini katika nafsi yako wewe? Ni ipi nafasi ya Imamu Husaini katika maisha yako? Lakini sio wewe kama wewe, jamii kama jamii na umma kama umma. Tujiulize leo, nafasi ya Imam Husaini iko wapi?
Kwanza kwa hichi kidogo ambacho tunakifanya, je, tunakifanya kwa kiwango cha ukubwa wa msiba? Tunakifanya kwa mustawa wa huyu anayekumbukwa? Tabaan, ili kulidiriki hilo panahitaji hapa katikati maarifa mapana, inshallah tutabainisha. Lakini kwa kuashiria ule ukubwa wa msiba huu, nitanukuu baadhi ya riwaya bianwan kama shahid kwa haya. Imam Ridha alayhi salam ana riwaya nyingi ambazo zinahusiana na Karbala wa Ashura, lakini mwezi wa nini? Wa Muharram. Katika riwaya hii anasema kana abi idha dakhala shahru al-Muharram la yura dhahika. Babangu, Imam Ridha anasema baba yangu ilivyokuwa ikiingia Muharram, furaha zote zinafanya nini? Zinakatika, zinakoma, zinasimama. Wa kanat alkaabatu taghlibu alayhi, huzuni ya kupindukia ndiyo ilikuwa ikimtawala fi ayam shahri almuharram. Anasema hatta yamdhi minhu 10 ayyam, mpaka zipite siku ngapi? 10. Fa idha kana alyawmu alashir, inapofika siku ya 10, kana dhalika alyawm yawmu musibatihi wa huznihi, inapofika ya 10 ya Muharram, basi ndiyo ile azaa na huzuni zimefanya nini? Zinapamba moto. Anasema yauma musibatihi wa huznihi wa bukaihi, wa yaqulu hadha alyawm alladhi qutila fihi alhusain, ndo siku alowawa al-Imam al-Husain. Imam Sadiq katika riwaya nyingine anasema inna aba Abdillahi alayhi salam lamma madha bakat alayhi samawati sab', alipouawa shahidi mbingu saba zilifanya nini? Zilimlilia. Wama fihinna wama bainahun, na kila kilichokuwa katika ardhi. Wama yanqalibu fil jannati wan nar min khalqi rabbina wama yura wama la yura. Sasa nasema fayambaghi an tabki alayhi aluyun, hivyo ni mahala pake watu kumlilia nani? Al-Imam al-Husaini alayhi salam. Wataqrah alayhi al-jufun, mpaka ifikie hatua macho yanaota vidonda kwa kumlilia nani? Al-Imam al-Husaini alayhi salam. Watultamu al-khudud watushaqqu al-juyub wa yunada bilwaili wathubur. Hii riwaya inajaribu kuelezea ule ukubwa wa musiba kwanza kwa Ahlul Bait alayhimus salam, lakini tuwarudishe au niwarudishe nyuma kidogo. Amezaliwa Husaini alayhi salam, Jibril anamjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume akiwa na bishara na furaha ya kumpokea mgeni, mjukuu mwingine. Jibril anakuja anamuuliza, je, wampenda huyu kijana? Mtume anashangaa, anasema iweje nisimpende, ndo kwanza mgeni tumempokea. Anamwambia sataktuluhu ummatuk, umma wako watafanya nini? Watamuua.
Pale pale Mtume anaanza kufanya nini? Kulia. Mtume anaanza kilio. Kisha Jibril anamwambia, ukitaka nitakuonyesha udongo wa ardhi ambayo mwanao atafanya nini? Atauawa. Riwaya inasema mara moja Jibril alinyosha mkono na kumletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam udongo, na akamuuliza, huu ni udongo wa wapi? Akamwambia, huu ni udongo wa ardhi ya Karbala ambapo mwanao Husaini atafanya nini? Atauawa. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua udongo ule na kumkabidhi Mama Ummu Salama, kisha akamwambia, ya Umma Salama, uhifadhi huu udongo, siku ambayo utamuona au utauona udongo huu umebadilika na kuwa damu mbichi, basi fahamu ya kwamba mwanao Husaini amefanya nini? Ameuawa. Hapa ndipo maulamaa wetu husema kwamba azaa ya kwanza, maombolezo ya mwanzo kabisa kwa al-Imam al-Hussein ni yale yalofanywa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tukisema Jibril anapokuja kwa Mtume haji hivi hivi, lazima kuwe na amri, au sio? Lazima kuwe na amri. Lakini kuna wale wanaotia ishkali ya kulia. Kama ishkali ya kulia ipo kwa wale wanaomlilia leo Imam Husaini, basi ishkali ya kwanza imuelekee nani? Mtume. Na kuna yeyote anayeweza kumtilia ishkali Mtume? Hakuna, kwa sababu Mtume hafanyi munkar wala haram. Katika tukio hili la Mtume na Jibril, si mara moja, si mara mbili, bali limejikariri likionyesha ule ukubwa na uzito wa tukio hili. Lakini unapotaka pia kujua ukubwa huo, anzia kwa Imamu Sajjad. Vipi Imamu Sajjad ametaamul na kadhia ya Ashura na shahada ya Aba Abdillah, alitaamuli nayo vipi? Ukitoka kwa Imamu Sajjad njoo kwa Imamu Baqir, njoo kwa Imamu Sadiq. Hapa utapata riwaya nyingi, lakini mafunzo mengi ya thakafa ya azaa wal buka. Hili ni suala jingine, kwamba ndugu zangu, sawa ni kumlilia Imamu Hussein, ni kuomboleza musiba wa Imamu Hussein, lakini suala hili lina thakafa yake na utamaduni wake, utamaduni ambao umerithiwa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Tarehe inatuambia kila ikifika Muharram, Imamu Sadiq huwaita shuara, waimbaji wa mashairi ya huzuni, akina Di'bel na wengineo, akiwaita mashuara wa mashairi ya nini? Ya huzuni na maombolezo nyumbani kwake. Kisha akisoma msiba na watu wakikusanyika, Ahlul Baiti wa Mtume wakikusanyika kwa ajili ya maombolezo ya nini? Ya musiba, au sio? Hii ndo hali, ndo thakafa ya Ahlul Bait, ndo thakafa ya Shia.
Lakini lazima iwe ni thakafa ya umma wa Kiislamu na al-Shia bil khusus. Nukta mzuri, sawa, tumeliongelea kama Waislamu, tumeliongelea kama wafuasi wa Ahlul Baiti, lakini tunasema kadhia ya Aba Abdillah, kadhia ya Aba Abdillah ni zaidi ya Uislamu, ni zaidi ya Shia, bali kadhia ya Aba Abdillah kadhia insania. Unapozungumza Uislamu, ina maana hapa kulli lkutubi samawiya. Leo mfano mzuri kwa wale ambao wamefanikiwa kufika Iraqi katika masiku kama haya ya Muharram, ndugu zetu wa Kristo Sabia na wengine aqaliyat, au tunaweza tukasema kama insaha taabiru ahlul kitabi walubakia, katika Muharram wanafanya majalis za kuomboleza musiba wa Imamu Husaini alayhi salam. Jiulize kwa nini? Lakini ukiacha hivyo, sababu za shahada ya Imamu Hussein, je, ni sababu na malengo yanayohusu Uislamu peke yake? La. Yanayohusu Shia peke yake? La. Yanayohusu dini za mbinguni? Tunasema la, bali malengo ya Imam Husaini ni malengo insania kabla an takun diniya. Kwa hiyo ina maana Imam Husaini hata wasokuwa na dini, maadamu ni binadamu, azaa ya Imam Husaini inafanya nini? Inawalenga. Hasa hapo kuna mengi ya kuyaelezea na kuyazungumzia. Narudi katika swali langu, na iwe ni nukta muhimu ya kuizingatia. Kwanza kwako wewe binafsi, azaa ya Imam Husaini na shahada ya Imam Hussein ina nafasi gani katika shakhsia yako binafsi, katika jamii? Maombolezo ya Imam Husaini katika jamii yetu ya Waislamu, jamii yetu ya Kishia ina nafasi gani? Halafu twende juu katika nini? Katika umma. Lakini majibu unayoyatafuta lazima uyatafute na yalingane na shakhsia ya Imam Husaini inda Rasulillah, inda Ali wa Fatima wa inda al-Hasan. Hiyo ni daraja ya hapo, lakini yalingane na shakhsia ya Imam Husaini inda Allah. Shakhsia ya Imam Husaini kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata majibu hayo, tuje tujipime sasa, tunachokifanya kinalingana na hii shakhsia. Tulipofikia katika azaa na kuadhimisha, ndipo tunapotakiwa kusimama, au kuna hatua kubwa ambayo bado hatujafanya nini, hatujaifikia ya kuadhimisha azaa ya Aba Abdillah. Sasa kama nilivyosema, ili halaka hii iweze kukamilika, mazungumzo hayo yatimie, ni pale tutakapomfahamu vema ni nani Imamu Hussein, ni ipi shakhsia ya Imam Hussein kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu Ridha mwisho, Imamu Ridha anamwambia sahaba wake Ibn Shabib, anasema yabna Shabib, in kunta bakian li shay'in fabki al-Husayn ibn Ali. Ewe Ibn Shabib, ikiwa kuna yeyote anayestahili kuliliwa, kuombolezwa, kukumbukwa, basi ni Husayn ibn Ali, fa innahu dhubiha kama yudhbahul kabsh, kwa hakika ameuawa kama mnyama, ameuawa na kuchinjwa kama anavyochinjwa nini? Mnyama. Hapa tunasema huenda hata mnyama ana nafuu kwa lile alofanyiwa Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu baada ya kuingia Karbala alinyimwa maji na chakula. Kwa hivyo Imam Hussein pamoja na kuchinjwa, lakini hata ruhusa ya kuonja maji ya kufanya nini hakupewa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.